Mstahiki Meya wa wilaya ya Mjini Unguja Hatibu Abdurahmani Hatib amewapongeza wananchi wa Zanzibar kwa kuitikia wito wa serikali na wataalamu wa afya katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Wito huo ameutoa ofisini kwake Darajani mjini Unguja wakati akizungumza na Zinjibar TV.
Kwanza niwashukuru sana wakazi wa mji wetu. Wengi wa wakazi wamelipokea hili kwa hisia nzuri, na wengi sasa hivi wamebadilisha tabia. Kila mahala wanapokwenda watu wao wenyewe wanatafuta mahala pa kunawa, wanatafuta hivi. Inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wameanza kufahamu athari ya maradhi haya na namna ya kujikinga. Kwa hiyo hili nalo linatupa faraja sana, na sisi kama baraza la manispaa basi tutaendeleza zile jitihada za kuhakikisha kwamba zile huduma ambazo tumesema tutazitoa kwenye masoko yetu, kwenye ofisi zetu, kwenye sehemu mbalimbali ambazo sisi tunazisimamia, basi huduma zile za kunawa na kutoa elimu ya maradhi haya basi tutaendelea nayo. Lakini nitoe mwito tu kwa wakazi wote wa mji huu, lakini na nchi yetu kwa ujumla kwamba tuendelee kusikiliza washauri wetu wa Wizara ya Afya wanapotuambia. Jambo muhimu sana. Tufuate masharti yote na maelekezo yote tunayopewa.
Wakati huo huo, ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha wananchi kuongeza hadhari kwa kutunza mazingira katika kipindi hiki cha mvua za masika zinazoendelea.
Huu mwezi tayari ni mwezi wa masika, na ni kweli kwamba tumeshughulika zaidi na corona, lakini katika mwezi huu tunao kawaida yetu kwamba huwa yanatokea maradhi nayo ya mlipuko ya kipindupindu na matumbo. Sasa ni kweli kwamba kwanza la msingi watu wetu wachemshe maji. Hili ni jambo la msingi, na wanaoweza kununua water guard basi kama kawaida wanunue ili waweze kutumia maji ambayo yako salama, sababu najua kwamba mvua hizi na maji yana contaminate, tukiyatumia bila ya kuyachemsha ni tatizo. Lakini jambo jingine ni kwamba tusitupe taka kwenye misingi yetu ya maji ya mvua. Kimsingi sisi tunajitahidi na tuko vizuri mpaka muda huu, tumesafisha karibu kilomita karibu ngapi siku hizi za mitaro yetu kwa kujitayarisha na masika.
Aidha, meya amewaasa wananchi kuacha tabia kuwanyanyapaa wageni waliopo nchini kwa kuwahusisha na chanzo cha ugonjwa wa korona.
Imeonekana katika mji wetu huu wako baadhi yetu tunawanyanyapaa wageni ambao wapo. Kuna Wachina hapa wako kwa muda mrefu sana, wanafanya shughuli mbalimbali za ujenzi na nini, wako muda mrefu, lakini tunawanyanyapaa kiasi ambacho wanakuwa wanajisikia vibaya. Wako wazungu hapo ambao wapo wanaishi hapa Zanzibar, wakipita mitaani huku wanafanyiwa vitu ambavyo sivyo. Kwa kweli hii sio hulka yetu. Wale ni binadamu tunao, tunaishi nao, na baada ya janga hili tutaendelea kuwahitaji vile vile. Maana tutahitaji utalii huu uendelee, tutahitaji kufanya shughuli mbalimbali na wenzetu. Kwa hiyo tabia hii ya kukaa tukaanza kuwanyanyapaa kwa sababu tu huyu Mchina au kwa sababu huyu mzungu kadhani kwamba yeye ndo kaleta yeye, hapana. Wako watu wapo hapa muda mrefu. Kinachotakiwa ni sisi wenyewe kuendelea kujikinga kama tunavyoelekezwa, lakini tusifanye tabia hizo, si tabia nzuri.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ili wa mwanzo kabisa kupata habari zetu. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.